Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaanza Surat Al - Anbiya na kama aya mwanzo inavyosema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, bimaana kwamba iqtaraba linnasi, imewakaribia au imewakaribia watu, hisabuhum, hisabu yao, wa hum, na ilhali wao, fi ghaflatin, wamo katika mghafala, huku wanafanya nini? Mu'ridun, wanapuuza, wanapinga. Iqtaraba linnasi, tukitizama hili neno iqtaraba limekurubia, linnasi, naam, tunasema imekurubia kwa watu, imewakaribia watu. Iqtaraba lahuma linnasi, imewakaribia watu. Taib, kwa nini ni munasaba ya kuja aya kama hii hapa na inakuja baada ya kumaliza tanasub baina suwar, mwisho wa kumalizikia sura na mwanzo wa kuanza, mara nyingi kuna alaka kubwa sana. Hapa tukitizama aya sura Taha 135 tulimalizia nini? Qul kullu mutarabbis fatarabbasu fasata'lamuna man ashabu sirati sawiyi wa man ihtada. Qul, sema ya Muhammad, waambie kullu mutarabbis, kila mmoja katika sisi yuko katika mwenye kungoja. Kwa hivyo fatarabasu, na nyinyi ngojeni, mngojee mtizame resulti. Si mnapinga, mnakataa, hamna kufufuliwa. Fatarabasu, fatarabbus ni kungoja. Fasataalamuna, na tumesema sisi imekuja fasatalamu kwa sini saufa ya future hii ya mustakbal, hajasema fasaufa taalamuna, kuonesha saa ni karibu zaidi kuliko saufa. Ni mustakbal wa karibu zaidi. Fasataalamuna, sikwambii kwamba nini mutarabbisun, kullu mutarabbis, kila mmoja na ngoja, unakingojea kitu ambacho kitakuja karibu. Waumini wanakubali kwamba kitu hichi kiko karibu, kiama kiko mbali, na dalili wanayo iqtaraba linnasi hisabuhum, imewakaribia watu hesabu zao. Na utaona kwamba hii jumla khabaria, yani kuna habari Mwenyezi Mungu atakutupa jumla khabaria katika Qur'ani, katika sura 114 wanasema zimekuja sura 22 zenye kuanza kwa nini? Kwa khabar. Hizi jumla khabaria, kama mfano sura Al-Anfal nasoma yasalunaka, ni khabar kwa sababu inaanza kwa fi'l, kitendo. Jumla khabaria bimaana kwamba fi'lia inaanza kwa fi'l, yasalunaka, wanakuuliza anil anfal. Au sura inayofuatia Tauba, bara'atun min Allah, ni fi'l, kitendo, min Allah wa rasuli. Surati An-Nahl, ata amrullah, imeshakuja jambo la Mwenyezi Mungu, fala tastajiluhu, qad aflaha qad sami'a. Au kule tunasoma iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar. Iqtaraba, iqtarabat, ta marbuta hata maftuha muannath kwa ajili ya saa. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqa al-qamar, saa inakurubia sana. Na ziko sura nyingi zenye kuanza kwa fi'il, kwa vitendo, sio ism. Yusabbihu lillahi idha jaa nasrullahi idha jaa almunafiquna na nyinginezo. Jumla khabaria na akhbari anayotoa Mwenyezi Mungu siku zote, habari ya kweli na habari ya haki. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Naam, imetimia maneno ya Mwenyezi Mungu ya Mola wako mlezi kwa ukweli wake na uadilifu wake. Kwa hivyo inapokuja aya kama hii iqtaraba linnas, ikiwa fasatalamuna kullu mutarabbisun fatarabasu fasatalamuna, nani wa ashabu sirati sawi, walikuwa katika njia sawa kabisa, watakayepata pepo na starehe na ridha ya Mwenyezi Mungu.
Waman ihtada, na yule aliyepata hidaya ni nani? Au yule aliyepotea akaenda motoni. Fasataalamuna, fasataalamuna, kwa sababu iktaraba linnasi hisabu, hesabu imekurubia kwa watu. Sasa tukisema iktaraba, kuna iktaraba na qaruba. Qaruba dana, imekurubia, lakini iktaraba imekurubia sana, dana jiddan. Na neno iktaraba imekuja iktaraba linnasi hisabuhum, imekuja iqtaraba wasjud waqtarib, iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Kwa hivyo hapa tukitizama kukurubia kwake kama vipi, na huku tumesema fatarabasu, yani intadhiru hainunatu shay'in yufrihu qauman wa yughdhibu akharin, isubirini jambo ambalo ukifika wakati wake itawafurahisha kaumu fulani na itawaghadhibisha na kuwakasirisha wengineo. Hiyo ndio maana yake nini fatarabasu. Na alaqati zaman iqtaraba lizaman, yani wakati, time hapo anasema kwa ajili ya hisabu, linasi hisabuhum, na hisabu bimaana yake kwenda kuonesha result ya mwenye kitu chako wewe na kitu kisichokuwa chako, ma laka wa ma alaika, chako wewe na kilichokuwa dhidi yako, ili ufanye hisabu. Na sasa labda mtu atasema kiama kiko mbali, miaka ngapi yameshapita, karne ngapi zimeshapita, kaifa iktaraba wazaman tawil. Alhisab adatan inakuwa kwa vilivyo ala al-amal, kwa ajili ya amali, na amali wakati wake duniani. Ikiondoka dunia, mtu akiondoka duniani amali zake zishakatika. Sasa yule mtu ambaye anaishi miaka 100, kabla ya miaka 80 na 70 na 90 alikuwa hajui pengine atakufa kesho, kesho kutwa. Huyu kaishi miaka 100, wengine wameishi 600, wengine miaka 5, wengine 10, wengine mmoja tu wameondoka duniani. Taib, hii hisabu ya miaka mingapi mtu ataishi, au anakuwa na tamaa tu anajidanganya, kwa sababu sio madhumuni, sio dhamana, hana dhamana uhakika kwamba ataishi miaka yote. Kwa hivyo almudda allati yaishuha fi dunya, mtu ambaye anaishi muda wake katika dunia ni wakati ambao ni unpredictable, wanasema huwezi kuutabiri ukasema kwamba la, huyu atakaa miaka 5 mzima, yule bado anaweza kuishi hata miaka 30. Huyu nalo kwambia pengine akiondoka hapo tu kapigwa dafrau. Naam, na wengi watu wanaona nimemwona leo saa 4 asubuhi, kumbe saa 7 kishaukata, kishaondoka duniani. Kwa hivyo hii haina dhamana. Kwa hivyo duniani muda wake mfupi inatia nguvu maana iktaraba. Na mtu akiondoka katika kaburi, muda anaokaa karibuni katika kaburini hauna muda mrefu, kwa sababu aya zinasema nini? Inasema ka'allam yalbathu illa sa'atan min nahar, anapokuja wakati wa kaburini kama kwamba hajakaa huko kaburini kama saa tu, muda mfupi katika mchana. Au kaannahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa ashiyatan au duhaha, alipokuja kuona siku hiyo kufufuliwa, anaona kama kwamba hajakaa kaburini kama kwamba jioni tu au mchana wake. Au kama aya ilikuja nyingine katika surati Rum, wa yauma taqumu saatu, siku tuposimama kiyama, yuqsimu almujrimuna, watawapa wale wakosefu, yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, hawajakaa katika kaburi isipokuwa saa tu. Na mtu anapokufa saa yake inasimama, saa yake inasimama. Kwa hivyo sisi tumeona sisi katika aya hii Surati Taha tulipokuwa tunasoma katika aya 103 na 104 tumeona yatakhafatuna bainahum illa bistum illa ashra, wanakaa wanasema kwa sauti khafit, Wanasema kwa nini hii? Kwa taratibu, kama vile wanaogopa hata kutoa sauti, yatakhafatuna bainahum bainahum, wanakaa wanazungumza nini? Illa bistum ila ashra, sisi unajua hatujakaa ila ashra tu, ashra nini? Siku 10. Lakini wengine wanajibu nahnu a'lamu bima yaquluna idh yaqulu amthaluhum, wale waliokuwa kupigwa mfano wanasema nini? Amthaluhum tariqatan, wanasema illa bistum illa yawma, hamjakaa isipokuwa siku moja tu. Na ndio kwa maana tunaposoma kisa cha yule mtu aliokaa miaka 100 Mwenyezi Mungu alomfisha, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, ameona mji umekufa kabisa. Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, vipi Mwenyezi Mungu anaweza kuihuisha ardhi hii baada ya kuwa imeshakufa kavu kabisa, hamna chochote, ardhi yote imekufa. Fa amata Allahu mi'ata am, amemfisha miaka 100. Fa amata Allahu mi'ata thumma ba'atha, kisha kamfufua. Qala, akamwambia kam labist, umekaa muda gani katika hali hiyo ya kifo? Qala labistu yawman au ba'da yawm, ndo hayo tena, nimekaa siku tu moja au sehemu tu ya siku. Kwa hivyo saa ya mtu nasimama wayoma takumu saa, itaposimama kiyama, wale waliofufuliwa yuqsimu almujrimuna, wale wakosefu wanasema, wanawapa yuqsim ma labithu ghaira saa, hajakaa ukaburini ila saa tu. Kwa hivyo muda ni mfupi, ikiwa wakati wa kuishi hajui nini atakufa, ikiwa katika kaburi muda mfupi. Kwa hivyo unapokuja ukaona iktaraba linnasi hisabahum, dalili ya kuonesha kwamba wakati fi'lan ni mfupi, ni wakati mfupi kabisa. Au kama aya 47 katika surati Al-Hajj tunaposoma anasema nini? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Ukitaka kulinganisha relatively bitanasub kwamba Mwenyezi Mungu taimu yake kwake ni kitu kidogo kabisa. Hakika kwa muda wako ni 1000 sana kwa ile hesabu tumepiga sisi ya dakika na saa na siku na mwaka, siku 365 na robo siku na miaka mingapi, miaka 1000 hesabu. Kwa hivyo ukitizama hesabu yote hiyo kama siku moja tu kwa Mwenyezi Mungu. Hesabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, lakini ni ndogo sana. Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa utukufu wake na ukubwa wake, time kwake yeye ni kitu ambacho hakina uzito wote, kinyume na binadamu, kinyume na viumbe vyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huko kana miqdaru 50,000 sana thumma yaruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, katika sala sail taruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, napanda malaika na roho huko peponi au motoni. Yani maisha ya huko mbele ya haki siku moja kama miaka 50,000, lakini duniani malaika kama ilivyokuja sura Sajda, ta'ruju almalaikatu wa ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'udun, wanapanda malaika ilayhi kwake Mola katika siku moja kwa mikdari yake ya kupima na saa zetu na miaka yetu kama miaka 1000 tunahesabu sisi, human years, miaka ya binadamu. Kwa hivyo a matter of time. Tizama msemaji iktaraba ni nani? Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo linganisha na kauli hii anavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu, usilinganishe na wewe. Mwenyezi Mungu anakupururia na kuachia unaishi miaka 70, 80, 90, 100, 100, lakini ujue kwamba kwa Mwenyezi Mungu kakuachia kitu hichi usikijue, mauti yako ikawa wakati wako umekwisha, ungoje hisabu, ila apendavyo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Na kila akikupa muda ni fursa unapata ya kuelekea kwa Mola wako na kutubia na kufanya mema zaidi ili upate kuokoka. Sasa jambo jingine linakuja hapa unaposema iktaraba linnasi, Hii lam mara nyingi inakuwa li ni kwa maslaha yako na ala inakuwa dhidi yako. Positively unasema li, negatively unasema ala. Ingelikuwa imekuja iktaraba ala nasi, hesabu zao isitoshe kwamba imekuja hum fi ghafla, na wao katika mghafala mkubwa. Hal bimaana hapa linnasi kwa maslaha yake au yule ambaye alikuwa katika ghafla? Na kwa nini imekuja lam linnasi kwa manufaa yake, au ala nasi kwa shida atakuwa nayo, hiyo hisabu yake itakuwa alaihi, ni jukumu kubwa juu yake. Anakwambia hii qaf lam hii liqtirab, sio linnas. Watu wamesema linnasi, watu wote, waumini wasiokuwa waumini, watu wote kwa jumla. Lakini wale waliosema kwamba linnasi hapa makafiri wale wanastahili kwenda motoni, kwa dalili ya kuwepo kwa hisabu yao imeshakurubiwa, hum wana hali wakiwa katika ghafla, wamuridhun, wako katika kupuuza tu na kupinga tu. Kwa hivyo hili linnasi wanakusudia wale wanakwenda motoni, hisabu zao zimeshakurubia. Kwa hivyo lim iktaraba, lam hii lam liliqtirab, sio linnas. Lam hapa iktaraba lihadha alwaqti linnas. Kwa hivyo lam inatia nguvu kukurubia kuliko kutia nguvu kumilikiwa na neno nas, inamilikiwa na iktiraba. Iktaraba lahum, huwa wakati umekurubia hawa watu. Iktaraba linnasi hisabuhum wahum fi ghafla, hisabu yao imekurubia na ilhali wameghafilika. Naam. Kwa hivyo tutasimama hapa inshallah, tutaendelea kidogo kidogo mpaka tufike inshallah. Hadha wallahu alam.